Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah Brainy. Karibu sana kwa YouTube channel yangu. Subscribe, subscribe, subscribe guys, like, comment, share na usisahau kufinya notification bell ili nikiachilia video uwe number one kuipata. Ni support guys. Kuna kitu moja nimesikia nimeona wacha niongee kuhusu hii kitu. Hii kitu imenikasirisha, sijaifurahia. Kwa hivyo tunafaa tushare hii story, watu wangu. Sisi kama vile tuko Warabuni, unaenda hizi mitandao za kijamii, unaenda kwa mtandao either kwa TikTok, kwa Facebook, kwa wapi unapata au kuna hao mapasta wako. Mtu anakuambia akutabirie wewe nyota yako, anakuambia unawapata kwa live. Tena timu strong wako wengi, yani timu hamam, timu kujiamini huwa hawakosekani hapo. Unaweza pata live iko na watu 1,000 lakini timu strong ni 900 900 hapo. Unaweza pata timu strong, yani ndio wengi, yani ndio wengi, kwa sababu saa ingine huku huwa ni sisi kwa sisi. Manake kumbuka wewe unatoka Kenya, hakuna mtu unajua hapa, hakuna mtu mnaongea lugha moja, ni wewe na Mungu wako na simu yako. Ndio unasikianga watu wakisema mi nikipokonya simu nitakuwa ni kama mtu amenipokonya roho yangu, kwa sababu simu huku ndio kila kitu. Ni wewe, hawa watu unakuja uelewe lugha yao, inabidi ni wewe na simu. Sasa wadau, shida iko hapa. Unaingia unapata pasta yuko kwa live anakuambia sijui sema jina yako nikutabirie, kutabirie shida zako, nikutabirie nyota yako. Wewe unatoa jina, wengine hata kuna waganga pia, waganga wako. Unapata mtu ako hapo kwa live ana comment, mi naitwa fulani wa fulani, nitabirie nyota yangu. Anakwambia hakuna siku mtu atakwambia huna nyota. Kwa sababu gani? Kwa nini hawezi kuambia huna nyota? Atakwambiaje wewe una nyota na yeye anataka kipato kutoka kwako? Hii TikTok sana sana, kama kuna mtu hajawahi faidika kwa TikTok au waganga wa madaktari waganga na mapasta, sidhani kama kuna mtu mwenye hajawahi faidika TikTok. Unasikia mtu anaingia anamwambia, unasikia mtu anakwambia nitabirie nyota yangu. Yeye atakwambia nyota yako iliharibiwa. Hakuna siku atakwambia nyota yako iki, hata utoke kwa hiyo life uende kwa life nyingine, utoe pesa kwa huyo uende kwa mwingine, umuulize nyota yangu, atakwambia nyota yako bado haijang'aa, atakwambia nyota yako iliharibiwa. Kwa hivyo timu kujiamini, hii ni funzo kwetu. Hawa watu wanataka pesa kutoka kwetu, si ati kwa kuwa wanatutabiria nyota. Dada yangu, wacha nikwambie kitu moja. Ikiwa wewe Mungu alikupatia kibali, akakupa kibali tu kidogo cha kuingia kwa ndege, ulikuwa uko na nyota. Nyota dada yangu ulikuwa uko nayo. Mtu asiingie akwambie ati wewe una nyota. Wewe una nyota wakati wewe umepanda ndege. Wale wenye hawana nyota wako Kenya. Wale wenye hawana nyota wako Kenya. Mtu asikwambie sijui nyota yako iliharibika na wewe ulipanda ndege ukaacha watu wengine kwenu kwenye ulitoka, either ni Afrika, Afrika yote, either ni Tanzania, ni Uganda. Wewe uliacha huko. Wewe uko na nyota, nyota yako tena inang'aa. Unasikia mtu anakwambia una nyota, ndio maana bosi wako anakusumbua. Ukijua kudili, unasikia mtu anakwambia una nyota. Ukijua kudili na bosi wako, kuishi na bosi wako, vitu zingine hazitakusumbua hata kama atakuwa msumbufu. Wacha nikwambie kitu moja dada yangu, ndugu yangu, popote unaona hii video yangu. Ikiwa kumbuka, mimi nakumbukanga kuna mwanamke tulienda shule na yeye. Na huyo mwanamke vile tulienda shule na yeye mpaka leo hajai kanyanga huku. Vitu zake zote zilifeli. Huyo ndio anaweza kuambiwa hana nyota. Lakini wewe mtu asiingie akakwambia ati wewe una nyota. Una nyota namna gani wakati wewe ushapanda ndege? Kuna watu wako na madigrii huko nyumbani, wako na masomo, wamesoma, walicheza na kitabu mpaka wakakimaliza.
Mpaka wengine wakakimaliza wakakichoma. Sasa iweje wewe ati una nyota? Una nyota na ulipanda ndege. Wenye hawana nyota wako Kenya. Wenye hawana nyota wako. Kwa hivyo guys, mtu asikudanganya ati umeingia kwa life. Huyo mtu anataka uchumi kwako. Tena hao watu kitu moja nishasoma kwao, wanajua kama sisi vile tumetoka kule hatuna mtu wa kuongea nao, akuongea na yeye, hatuna kitu, yani hatuna kitu yenye inaweza kufanya tukafili yani ni kama tuko nyumbani. Sasa wanajua ukienda ukiambiwa una nyota, lete pesa 1,000 ama 5,000 nikusafishie nyota, utazitoa mara moja utampatia akusafishie nyota. Na ujue hiyo kitu kama si ya ukweli. Nenda kwa mmoja akwambie msafishie nyota na uende kwa mwingine atakwambia pia nyota yako ijang'aa. Kwani hii nyota inasafishwanga na watu wangapi? Hmm? Hii nyota inasafishwa na watu wangapi? Unasikia mtu anakwambia fanya mkono hivi niangalie alama ya mkono wangu. Mi mwanzo mkono wangu huwa ni M. Unaona mkono wangu ni M. Sichezangi na hii mkono wangu. Manake najua maana ya alama M. Mimi najua ile siku yenye nitamaliza hii kazi ya huko Arabuni, ile siku nitaenda Kenya nikiweka biashara itanawili. Kwa hivyo ikiwa hata we mwenyewe uko na alama kama hii ya M, alafu unaenda pasta anakuambia nionyeshe mkono wako. Mi sisemi wote, nasema wale mapasta wa uongo. Mapasta wa uongo ndio naongelelea. Sisemi mapasta wote. Mtu anakuambia kaa hivi. Ukiweka hivi akiona mkono wako ni M, hiyo nyota yako, kwa vile yeye anatumikia shetani, anachukua ile nyota yako. Ile nyota yako ndio anatumia kuhubiria watu. Ndio sasa anahubiri watu na ujue ushampa, anakwambia toa fungu la kumi, toa pesa fulani, toa pesa fulani utafaidika, toa pesa fulani utapata nyota yako itarudi. Ni waongo. Ikiwa uliombewa Kenya ukakuja Saudi Arabia, kaa ukijua nyota yako uko nayo. Usidanganywe na mtu ati akwambia atakung'arishia nyota. Mpendo dada yangu, usidanganywe ati mtu anakwambia nikusafishie nyota, nyota ing'ae. Yule mwenye hana nyota ni yule yuko amesoma, ako na masomo yote na hana kazi na ako Kenya. Huyo ndio mwenye hana nyota. Yule mwenye anateseka Kenya ndio hana nyota. Lakini kama wewe ulipanda ndege ukakuja huku, ukakuja Saudi Arabia, ukaenda Gulf yote, Lebanon, Qatar, Dubai, kokote kule, ujue nyota yako inang'aa. Sasa cha muhimu ni kupiga magoti na kuomba Mungu, Mungu akupe nguvu, Mungu asaidie hao matajiri wako, wao wanakuona kama dada yao. Mimi niliomba hiyo maombi mpaka leo ndio huwa inanisaidia. Mungu asinione kama mimi ni shagala, wanione kama mimi ni dada yao, na hiyo ndio maombi ilinisaidia. Kwa hivyo wewe uko na uwezo. Unaona hii ulimi, hii ulimi iko na kila kitu unahitaji. Ulimi na magoti, kupiga magoti na kutamka ulimi, uko na kila kitu chenye unahitaji. Niulize kwa nini? Kuna huu msichana anajiitanga shangazi wa taifa. Kitambo alikuwa anajiita shangazi wa taifa. Mimi nilimwachia na miaka 6. Yeye alikuja 2020, alikuja 2022, mimi nilikuja 2021. Tuliachana na miezi kama 8. Alikuja akaanza kusema, oh, sijui nimepata mimba na mtoto wa Mwarabu, nimepata mimba, sijui nitazaa. Ile tu mchezo ya TikTok, wanaona anapata mafollowers, wanamfollow, wana comment. Lakini ile siku kiliumana, ile siku kiliumana, alilia. Alilia hapo kwa mtandao, watu wamsaidie atoke kwa hiyo nyumba. Kwa sababu gani? Ulimi wake alitamka. Kile chenye alitamka wakati huo ndio kilimkula mpaka akatoka kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo kuna mtu ako pahali anasema, oh, mimi nateseka, mimi napata shida, na wewe uko mzima upati shida yote. Shukuru Mungu mahali huko, shukuru Mungu pahali huko. Lakini wacheni niwaambie wadau, mtu asikudanganye, oh, sijui nyota yako imeharibika. Kama nyota yangu ingekuwa imeharibika, singepanda ndege, ningefika kwa airport, waangalie makaratasi yangu, waone si sawa, wanirudishe. Kama nyota yako ingekuwa imezikwa, ungekuwa huko huku. Kwa hivyo kuna kitu yenye tungefaa tunaomba neema, Mungu atupatie neema na atupatie nguvu. Alafu kunao madhabahu yenye ukitoka nyumbani tu ukikuja. Sasa hao ndio madhabahu yenye unafaa upigane nayo. Madhabahu yenye mtu ukitoka Kenya ukikuja, mtu anakutumia. Kama mimi kwa mfano, pengine wameona kama naanza kusaidia mama yangu, Wameona kama naanza kutengenezea mama yangu, wasikie wivu, wanitumie hizo madhabahu zao zianze kunihangaisha. Lakini dada, wacha nikwambie, hii ulimi, uwe Mkristo uwe Muislamu, chochote unachotamka kwa imani. Mwanzo sisi hatunanga dhambi, sisi huwa tukikuja huku tuko wasafi. Ukishakuja hautawahi tamani vitu za mtu, unafanya kazi. Kama ni dhambi ni ile kidogo tu ya kuimba Labani. Hiyo ukiomba Mungu namwambia nisamee, nimeiba kwa ajili ya njaa. Hiyo tu ndio dhambi yenye tunakuanga na si hatukuangi na dhambi. Utaenda utafute bwana mwenyewe uchukue, utaenda uibe, utaenda ufanye nini, utaenda udanganye, eh? Sisi mwanzo, sisi timu kujiamini hatunanga dhambi. Hatunanga dhambi sisi. Kama ni dhambi ni ile ya kuiba tu Labani. Hakuna kitu unaweza fanya. Unaomba tu Mungu, Mungu anakusamehe. Alafu nasema yale madhabahu ya kunifuata kutoka nyumbani, wakati umeingia umeanza kuchapa kazi, shida zimeanza, magonjwa zimeanza. Unasema yale madhabahu yananifuata kutoka nyumbani, hiyo ya ukoo wa nyanya yangu, ukoo wa babu yangu, na yakataa, na yarudisha kwa wenyewe, na yakataa, na yarudisha kwa wenyewe. My friend, utaishi vizuri, utamaliza contract bila kungojeka, utaishi vizuri, itakuwa ikija tu, bora wewe ukumbuke kuomba ile saa 8, saa 9. Hiyo ndio maombi inakuanga mzuri, saa 6 hapo, saa 7, saa 8. Mi nisipoomba hiyo saa, mandoto zinakujanga mbaya mbaya mpaka nastuka naanza kuomba. Kwa hivyo guys, tukue careful. Wewe usikubali mtu akutabiria ati weka mkono hivi nikutabirie nyota yako. Nyota ulitoka nayo, mwenye hana nyota ni yule yuko Kenya. Wewe uko na nyota tayari. Sasa hiyo nyota yako ni ujue vile utaitengeneza. Ujue vile utaitengeneza nyota yako ing'ae. Endelea kuvunja, endelea kuchoma, endelea kufanya hivi, sijui toa pesa fulani, ubarikiwe, bosi akupende, bosi awachane, uachane na shida za bosi, unadanganywa. Ulimi wako na magoti yako ndio suluhisho yako. Ulimi yako na magoti yako ndio suluhisho yako. Utajiri wako umeubeba we mwenyewe. Hii ulimi inaweza kulaani na inaweza kuharibu na inaweza kuchoma na inaweza kuangamiza. Ulimi inaweza kuangamiza dunia mzima. Kama ulimi inaweza kuangamiza dunia mzima, itakuwa ni adui mmoja naye kutufuata adui wawili. Kwa hivyo guys, kitu nawaomba, ningewaomba sana kuwa muombaji, jua vile unadili na vitu zikikuja. Usiingie tu unatoa majina yako kwa mtu mjui ati huyo ni pasta, pasta amekuja. Huyo ni pasta, nimekutana pasta kwa TikTok akaniambia kwetu kuna shida nyingi. Anakutabiria kuna shida nyingi kwa sababu anajua watu wote wanakuja Gulf huku. Hakuna mtu anakujanga kwa raha, manake hakuna mtu anakubali kukaa miaka 2 bila familia. Shida ndio zinafanya ukuje ukae miaka 2 bila familia. Kwa hivyo yeye atakutabiria kile chenye anajua, atakuuliza mwanzo uko wapi, uko Saudi Arabia, anajua shida zilikuandama ndio ukakuja, mpaka akutabirie vitu za uongo za kutoka kwenu. Hata kama ni mganga atakwambia vitu za uongo za kutoka kwenu, manake wanajua hakuna mtu mwenye yuko sawa anatoka Kenya kukuja Saudi Arabia. Huwa shida ndio zimetuandama mpaka tukatoka huko tukakuja hapa. Wanajua tukujange kwa kupenda kwetu. Kwa hivyo guys, mkuwe careful. Si kila mtu unampatia jina yako, majina yako. Mwanzo hakuna kitu, hakuna uchawi mbaya kama mtu kujua majina yako yote. Hivyo hata anaweza kukuharibia mambo yako yote. Anachukua nyota yako na anakuharibia. Ndio unasikia oh, alingojeka akakufa. Alikuja Saudi Arabia amefanya mwaka mmoja, akimaliza wa pili akakufa. Kwa sababu tunaingia mambo ya online, tunaanza, unapata tu mtu anahubiri, unaona huyo ni mtu wa ukweli. Mhubiri wa kweli ni wewe mwenyewe na mdomo wako na magoti yako na kuamini Mungu aliye hai. Na Mungu aliye hai hawezi kukuacha. Kwa hivyo guys, tukue careful kwa hizi vitu. Mbarikiwe, mbarikiwe sana. Mungu awazidishie. Tuzidi na kuomba tutimize ndoto yetu. Tuzidi na kuomba. Maombi ndio kila kitu. Pasta wa mtandao, mganga wa mtandao anahitaji pesa ile uko nayo. Anajua ukiambiwa uko na elfu, toa 10,000, nimeona mtu kwenu atakufa next month, utatoa. Anajua tu utatoa kwa sababu ni lazima utoe. He, mtu asikufe. Kwa hivyo lazima watakudanganya utoe. Kwa hivyo shika imani, imani yako, ile imani ilikuwa ya kwanza. Ile imani ya kwanza shikilia hiyo, omba, bomoa, vunja, choma.
Ukiingia kwa Mwarabu hivi, ukiamka asubuhi, anaona moto, anakupatia heshima, hawezi kukusumbua. Kwa hivyo shikeni imani, Mungu awabariki, Mungu awalinde. Bye, subscribe, like, comment, share. Usikose kucomment na ushare. Mungu awabariki. Bye bye.